Piga.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Haleluya.
Haleluya.
Anasema zipo nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo katika mwaka tunajua kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kupanda na kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue Nyakati ya kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Hawa ni watu waliojua nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua nyakati. Hawa walikuwa ni wana wa Isakari. Haleluya.
Haleluya.
Nyakati ya kwanza sura ya 12 mstari wa 32.
Nyakati wa kwanza 12 ule mstari wa 30.
32. Nyakati ya kwanza sura ya 12 mstari wa 32.
Ule mstari wa 32.
Mbili.
Maandiko yanasema hivi, naona kuna upepo hapo mbali.
Upepo unasumbua.
Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua iwapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini amri yao.
Haleluya. Hawa ni wana wa Isakari katika Israeli. Katika mambo ya Nyakati hiyo 12:32. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema walipewa uwezo wa kutambua nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kutambua mapenzi ya Mungu wapate kuyafanya. Waelekeze watu kuweza wafanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ninaomba hata sisi Mungu atutembelee katika mioyo yetu, tujue nyakati, tujue majira ya nini, tupate kufanya kitu kilicho sahihi mbele ya Mungu kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. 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 Kama ilivyokuwa wana wa Isakari walijaliwa na Mungu akujalie na wewe kujua, kutambua majira tulio nayo, majira ulio nayo kama wewe, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya huu uamsho ambao unakuwa unatembea kumfuata mmoja mmoja, na kama baadaye kama kanisa, kama kundi. Haleluya. Hii Pentecost inaendelea, haikuishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Mitume inaendelea mpaka leo, hata mpaka kesho, mpaka Yesu kabla hajarudi, Pentecost itakuwa inaendelea. Maana yake umwagiko wa Roho Mtakatifu utakuwa unaendelea ili kujulisha mapenzi ya Mungu, majira tulionayo tufanye nini. Kuna mapingamizi mengi ambayo yapo katika majira yetu. Tunahitaji Roho wa hekima, Roho wa Kristo apate kuweza kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko hatutasoma, lakini tunaona ya kwamba ishara za uamsho zinapokuwa zinakuja, kunatokea mabadiliko ndani ya Israeli na ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kinachofanyika kule Israeli, kinachofuata ni mabadiliko ndani ya kanisa kwa watu wataalamu ambao wanaweza kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukasoma hayo katika Isaya sura ya 8 na mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 8 na mstari wa 18, andika tu, hatuna muda wa kuweza kusoma kwa sababu tuko nyuma ya wakati. Alafu Galatia sura ya 3 na mstari wa 29. Galatia sura ya 3 na mstari wa 29. Na Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17. Haya yote yanazungumza juu ya mabadiliko. Kunapotokea badiliko katika Israeli, linahamia baadaye, mabadiliko ya uamsho yanakuja ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Mtume Paulo katika Wakorinto sura ya 15. Mtume Paulo katika sura ya 15 wa Korinto wa kwanza. Korinto ya kwanza sura ya 15 mstari Mlango wa 15 mstari wa 46. Bwana Yesu asifiwe. Korinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 46. Maneno Korinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 46.
Mstari wa 46 maandiko yanasema hivi: lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Haleluya.
Amen.
Anazungumza ya kwamba katika mabadiliko, ishara hizo za mabadiliko huwa hautangulii ule wa roho, unatangulia ule wa asili. Sasa anatangulia Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna tangulia mabadiliko, maana Israeli wa sasa ndio wa asili. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye yuko katika mwili. Kunapotokea mabadiliko pale ndipo mambo wa kiroho ambapo yanatokea. Sisi ni Israeli ya kiroho, kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni Israeli ya nini? Ya kiroho. Kwa hiyo inapoanza mabadiliko katika mwili wa asili ambao ni Wayahudi ambao wako kule Israeli, mambo yakaanza kubadilika mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu ya kwamba sasa mabadiliko yanakuja, ni ishara kwa ajili ya mabadiliko ya watu ambao ni wa kiroho, ni Israeli ya kiroho ambayo ni wewe na mimi. Haleluya. Haleluya. Inua macho yako uone ni majira gani tulionayo. Ni majira gani ulionayo kama sio majira ya uamsho, ya kutiwa nguvu ili tupate kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ishara nyingine ambayo huwa inakuja wakati kuna mabadiliko, wakati kuna uamsho, ni mabadiliko katika uongozi. Uongozi unapobadilika, fahamu ya kwamba kuna uamsho. Ukisoma Joshua sura ya kwanza na ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko sura ya kwanza ile ya Yoshua na mstari wa pili, Mungu anamwambia tazama, mtumishi wangu Musa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe nakutuma ndiye utakayepeleka watu wapi? Kanani, nilikokuwa nimemwambia. Musa hakwenda, lakini Yoshua ndiye anayeambiwa. Ni kizazi kingine, uongozi mwingine umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeona mambo haya yakitokea hata katika nini? Hata katika makanisa yetu. Saa zingine kiongozi aliyekuwepo hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Au ametwaliwa na Bwana, au sijui imekuwaje. Lakini tunaona saa zingine yule mtu anayeingia katika ile hatua nyingine, tunaona ghafla walikuwa hawafikiri juu ya jengo, jengo sasa linajengwa kubwa zaidi. Haleluya. Tunaona walikuwa hawana mipango hii na hii, tunaona tayari kuna vitu vinaanza kutokea kwa sababu ya uongozi umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Piga picha hata kule kanisani kwako ambao mmeshakuwa na viongozi wawili watatu wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba kila kipindi kulipokuwa na mabadiliko, maono mapya, kutiwa nguvu mpya kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kiongozi kule na lile kundi, kukaanza mabadiliko. Hii ni ishara ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya sura ile ya 6, Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ile ya 6 mstari wa kwanza, Isaya anasema aliona maono wakati ule mwaka ambapo Uzia, mfalme Uzia alikuwa amefanya nini? Amekufa. Ndipo alipoona utukufu wa Mungu ulipofunuliwa katika upana mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini utukufu wa Mungu, the glory of God, utukufu wa Mungu ufunuliwe kwa upya baada ya yule mfalme Uzia kuweza kufa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hayakufanyika mwanzo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kunapotokea mabadiliko ya hata uongozi, tunasema kuna nini? Kuna utukufu ule, kuna upana mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu mpya ambayo inakuwa imekuja kuamsha mambo yaliyokuwa hayawezekani katika kile kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Si hivyo tu, uongozi unapobadilika tunaona hata Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 3:30 na Yohana ile 16 ule mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3 mstari wa 30 na tunaona Yohana mstari wa 16 mstari wa 7 na Yohana anaondoka, Yesu anafanya nini? Anainuliwa. Mabadiliko ya uongozi hata katika mambo ya kiroho.